Tukielekea eneo la Pwani ni kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na kituo cha elimu cha Pwani COEC na Human Rights Agenda Huria imezindua mpango wa Mombasa Local Action Plan unaolenga kuwatambua jukumu la wanawake katika kushabikia amani. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa COEC Halima Mohamed, wanawake ambao ni mabalozi wa amani wanakabiliwa na changamoto zaidi kuliko wanaume wenzao ambazo huchochewa na dhana potovu za kijinsia na mitazamo ya kijamii iliyokita mizizi ya wanawake. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, naibu gavana wa Mombasa Francis Thoya aliahidi gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir atashinikiza sera hiyo kupitishwa na kuitwa au kutiwa saini na bunge la kaunti ya Mombasa kuwa sheria.
Kama shirika la wanawake ni kwa tumeangalia wanawake wa amani, human rights defenders, hawajaangaziwa katika NAP, National Action Plan ya 1325. Tukasema ya kuwa sisi kama kina mama leo tutakuwa changizo letu ni lipi katika document hii ambayo imekuwa imetawazwa na national government. So tume launch document hii hapa kuhakikisha ya kuwa zile kilio cha wamama wa haki, kilio wa mama ambao wanajaribu kuleta amani na uwiano Mombasa County, leo masuala yao yameangaziwa. Tumetengeneza pila tano, tunaangazia participation appreciation. Tunataka mama atambulike, mama ambwe asante kwa kazi anazofanya.
Will push the county assembly to speed up the enactment of these policies. The larger part of implementing this requires resources. So it's important that moving forward, and I think for me, the working partnership that we've forged over the years needs now to translate into something.